Msichana anaona kama sijaolewa, I am not complete. Wanawake wa kule barabarani hawezi kuwa na uchungu na hela yako hata siku moja.
Sorry, guest. This people is not good.
My God.
Hata walevi wao wenyewe hawawezi kuoa mwanamke mlevi.
2 inch only. So the deeper you go, the nothing we feel.
My God.
Hata kama sikubeba panga, nilibeba kisu na bunduki.
Shimo refu. Msichana anaona kama sijaolewa, I am not complete.
God have mercy upon us.
Kama sina mwanaume maisha yangu hayajakamilika. Who said so? In which scripture? In which Bible? You were not just created for the kitchen and the bedroom. Nowadays wanawake wanakuwa marais wako Ikulu. Tumekosa ndoa tukawe marais. Tumekosa ndoa twende China tufanye biashara. Tumekosa ndoa tuwe wachungaji kama kina Pastor Rose. What is wrong? Kuna vitu vingi vya kufanya.
The vagina of a woman is only 2 inch sensitive. 2 inch only. So the deeper you go, the nothing we feel.
My God.
The outer you are, the better we feel.
Rudisha ujinga hapa.
My God.
I wish ningekuwa na kalamu ningewachorea kabisa. Only sensitive 2 inch, 2 inch inside. And so every man must know, sio uingie hewa inaingia. Ukifanya hivi, we don't feel anything.
Guy, anyway.
Mimi si milionea, nimetoka kwa milionea. Sasa naingia kwa bilionea.
Really?
Na wabunge msije kuniuliza my value. Mind your own business. Semeni yenyu hapo, sitaki kisirani yenyu hiyo, ama mkulane wenyewe hapo. Nikasirishia bure. Sasa ni nini baya? Nini imenikasirisha? Nipeni pole. Kama kuna mtu alikuambia hauwezi, mimi nimekuja kukuambia inawezekana. I don't care. Sijali maadui zako. Akamba masia wo kwa ndoa. Wo kwa. Na mwana bita mukambie dhaana. Ai mutumanu. Wethikiasio andu ala makwia andu tonya. Nduke withukiasio one commando na 71 years na no wone kibiti chakwa. Sorry, guest. This people is not good.
My God.
Ah, hiyo imeingia na baya. Nataka kusema these people are good.
That I can't accept that.
Niliinvitiwa mahali. Sasa watu wanaongea na Kizungu. Sasa na mimi nikasema sababu sasa kuonekana fala. So si nikapewa mic. So nami nikasema thank you very much. Today I'm not happy.
Who did this to us? God have mercy upon us.
When I see my friend here. So kumbe hiyo sasa nimesema against it. Ningesema I am happy. Sasa nikasema I am not happy. When I see my friend here. Nilikuwa hivyo. Nilikuwa hivyo. Hiyo hata kama sikubeba panga, nilibeba kisu na bunduki. Mimi ni sharp shooter. Sharp shooter.
Na watu si wajinga bwana.
Wale nimeua sijui ni ngapi, tutajulia biguni. Ndio naibaga mimi kila wako gaciro ni Ngai. Nasema hivi, nataka tuingie kwa kuabudu na kila mtu atafute Mungu. Kama huwezi kumtafuta, shika njia na hiyo. Mimi si mama yako. Hii na mambo zangu, nitafute Mungu, nikutafutie Mungu. Wewe unakula bigiji na nikutafutie Mungu. Ai, nini? Mimi nataka Mungu, niko na miaka 71, nataka Mungu anipe ingine 40, 50 hivi. Mama ako na watoto, nataka labda nimgonge ingine kamoja. Ako na watano, nataka nimpeleke nimgonge ingine. Sasa hata si mimi nabeba, ni yeye. Ai, ati nimechoka kuzaa nani? Kwani mimi ndio nazaa? Mimi kazi yangu ni kutaga tu. We.
Asoguma ikamanye. Don't interpret that.
Wanaume ambao mnanisikiliza, mnisikilize kwa makini sana. Wanawake wa kule barabarani hawezi kuwa na uchungu na hela yako hata siku moja. Anajua hana future na wewe. She knows she doesn't have a future with you. Hakuhurumii. Hata kama anakuonyesha kukuhurumia namna gani.
Really?
Uongo hiyo.
Kaka yangu hakuhurumii. Biblia inasema kahaba ni shimo refu. Shimo ni shimo. Sababu anakutengenezea mazingira ya wewe kuendelea kumhudumia. Hawezi akakuvuruga kwa sababu anajua akikuvuruga atakosa zile benefits.
Mbali sana wewe mjinga sana.
Kumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
Hata walevi wao wenyewe hawawezi kuoa mwanamke mlevi. Wanajua madhara ya pombe, wanajua madhara ya kulewa. Yaani yeye ndio maana anaona bora matatizo abaki nayo yeye, mke wake awe salama ili alee watoto. Unajiuliza swali, kwa nini mlevi aoi walevi wenzake? Ina maana kule baa hakuna wasichana ambao wanalewa na kunywa na nini?
Wapo. Wapo.
Wapo. Kwa nini hawataki? Unakuta na yeye anakuja kanisani, anakuja kutafuta kabinti kaliko tulia, na anakadanganya kwamba mimi sinywi pombe.
Sinywi pombe.
Hata wakienda hotelini unamuona kabisa macho ya mlevi anavyoziangalia pombe, lakini anamuogopa huyu kwamba nikimwambia kwamba nakunywa hapa huenda nikavuruga mambo.
Lakini wanasema walevi wanapendana kwa sababu mchungaji, mlevi anaweza asiwe hata na shilingi 10. Akaenda baa, akarudi amelewa kabisa. Hana usafiri, lakini hata kama anaishi Njiro, lakini mwingine anaishi Sakina.
Ndio.
Kama una gari moja, atamdrop mwenzake ndio ataenda nyumbani. Sasa watu mwingine akasema yani katika watu ambao pia wana kaufalume kao ni hawa walevi, kwa sababu wao kwa wao wanapendana.
Sasa upendo wao ni wa mikopo. Yaani mwenzi wake kunywesha usifikiri imeisha. Yaani na wewe jiandae. Kwa ni kama mkopo wenye riba. Anaweza akakunywesha wewe bia 4, lakini wewe siku mkionana inabidi umunyweshe zaidi ya 7. Kwa hiyo ule sio msaada kwamba anakusaidia bure. Ni kama nakuazima kwamba leo hauna, ngoja na mimi leo nikunyweshe. Lakini na wewe siku nyingine na wewe ukipatikana ndio hela yako itatumika kuliko kawaida yako. Kwa hiyo ule wema wanaofanyiana ni wa kukopeshana.
Kwamba kuna siku utalipa.
Kwamba kuna siku na wewe nikishindwa na wewe utalipa.
Mchungaji, ulikuwa kabla ya kuwa mchungaji, kulewa, ule kunywa pombe?
Mimi bahati nzuri ni kwamba nimekulia kwenye familia ya mzee wa kanisa.
Ah, okay.
Kwa hiyo sikuwahi kulewa, lakini nilikuwa naenda kukaa vilabuni huko kupiga stori na nini. Kwa hiyo unajua kijijini sehemu ya kutoka ni kilabuni. Ndio ambako watu kivaa nguo nzuri unazipeleka Kilabuni.
Kilabuni.
Maana kule ndo kuna nyama choma, kuna vitu mbalimbali, kasoko kako pale. Kwa hiyo unakuta wanaokunywa na wasiokunywa wote wamejaa pale. Kwa sababu kila ni kama kagulio fulani hivi. Kwa unakuta kila jioni walevi wanaenda kunywa, hata ambao sio walevi wataenda wachome nyama, wale vitu mbalimbali pale, kwa sababu panageuka kama kasoko.
Bwana, watu si wajinga bwana.
Kwa hiyo kijijini sehemu ya